Kama kawaida leo katika makala zetu za tiba tutaelezea tatizo la pelvic inflammatory disease. Pelvic inflammatory disease ndio ugonjwa au tatizo, maanake nisiite ugonjwa kwa sababu ni magonjwa ambayo ni muunganiko wa magonjwa ambayo yako inflammatory. Pelvic inflammatory disease ama PID ni matatizo ambayo yanawakuta kina dada na yanakuwa yana dalili ifuatayo. Kwanza kabisa yanakuwa ni mwanamke unahisi dalili kama una mimba, lakini pia wakati huo hauna mimba. Siku zako za period zinakuwa hazieleweki, zinabadilika badilika na zikitoka zinatoka katika hali isiyoeleweka. Lakini wakati huo huo unakuwa hauna hisia na mwanaume, unakuwa hauna hisia za kike. Wakati huo huo unakuwa hamu ya tendo la ndoa inakuwa haipo kwa wakati, lakini pia inakuwa haipo kabisa. Lakini pia dalili nyingine, unakuwa unatokwa na ute ambao ni mzito na unakuwa ni mweupe, tena mweupe unakuwa kama rangi ya maziwa, na saa zingine ule maziwa ukaenda kwenye hali ya mgando. Wakati huo ukishiriki tendo unakuwa unahisi maumivu, na wakati huo hata ute unakuwa hautoki, yani uke wako unakuwa mkavu. Na wakati huo tumbo la chini linakuwa linakuuma mara kwa mara, na pengine nyonga zinakuwa zinauma. Ukihisi dalili hizi au tatu katika hizi dalili, unakuwa una tatizo la PID. Dalili kubwa za PID ni kunyonga nyonga yako inakuwa inauma, kunyonga kwa tumbo chini ya kitovu. Hiyo ni dalili kubwa, lakini pia na kutokwa na uchafu sehemu za siri na uke kuwa mkavu. Uchafu unaotoka sehemu za siri unaweza ukawa unanuka au haunuki. Hizi ndio dalili za PID ama pelvic inflammatory disease, ambayo leo imekuwa ni chanzo cha wanawake kutokuwa na hamu ya tendo la ndoa, lakini vile vile ni chanzo ya wanawake kutohisi hamu na wanaume, lakini pia ni chanzo cha ugumba ama kutokupata uzazi kwa wanawake. Leo imekuwa ni matatizo makubwa ya wanawake kushindwa kuingia kwenye siku zao kwa wakati ama kushindwa kupata mtoto kwa wakati, kwa sababu au sababisho kubwa ni tatizo hili la PID. Wengi wameshindwa kuelewa asili ya tatizo hili la PID limetokana na ugonjwa gani au limetokana na tatizo gani, na pia mpaka wengine wanaona kwamba huwa linatokea. Niseme tu PID haiji kwa bahati mbaya, imesababishwa. Sababu sababishi zinazopelekea mtu kupata tatizo hili la PID ni nyingi, lakini nitaelezea kwa mukhtasari. Kwanza, kuvaa nguo chafu. Nguo chafu inaweza ikapelekea kupata fungus au candidas ambao wamesababishwa na bakteria wanaotokana na nguo chafu, nguo yenye joto au kuvaa na nguo muda mrefu hupelekea tatizo hilo, na wale bakteria au fungus kukua na kukomaa katika cervical, katika zile njia za uzazi kwa mwanamke na kusababisha kutunza vimelea ama vidudu vikaweza kukua na kusababisha tatizo hili la PID. Lakini vile vile kufanya ngono zembe. Kila mwanaume unafanya naye bila kinga, basi kila mwanaume anakuwa na magonjwa yake ambayo yale magonjwa yanakuwa yanatunza vimelea ambavyo vitakaa katika mishipa ya uke wako na kupelekea wewe vile vimelea kukua, bakteria wakakua zaidi wakatengeneza PID. Lakini vile vile wale ambao wanazalishwa kwa operation, kuna vimelea huwa saa zingine vinapatikana pale na kusababisha kukua kwa ugonjwa huu na kusababisha tatizo hili. Lakini pia matatizo haya yakikomaa zaidi husababisha uvimbe kwenye mirija ya uzazi au kwenye kizazi. Hiyo ni tatizo la PID likikomaa. Lakini PID ikikomaa huweza kusababisha hata fungus wakazidi na kusababisha kansa ya cervical prolapse, tatizo la cervical prolapse au kansa kwenye kizazi. Dawa zipo, lakini leo nitaelezea kwa mukhtasari dawa baadhi. Dawa miongoni mwa dawa ambazo zinatibu matatizo haya ni dawa za asili ambazo zinapatikana ofisini kwetu, na leo kama una kalamu andika, au niweze kukufundisha uweze kuzielewa na uweze kujitibu ukapona. Dawa ya kwanza inaitwa ni unga wa habat sauda, black seed powder.
Unga wa habati sauda changanya na dawa hii hapa ambao ni habati sufa ya unga, habati sufa ya unga ambao ni ya njano. Pata manjano special ya India ambao ni hii. Pata dawa hii ambayo inajulikana kama Feua. Dawa hii original kabisa inajulikana kama Feua. Pata dawa hii unga wa halititi. Paka dawa hii inaitwa Geuv. Ukishazipata dawa hizi, tafuta asali ya nyuki, asali original ya nyuki. Tafuta dawa inaitwa mtundwa na dawa inaitwa Halmar. Ukishapata hizi dawa, kanunue abdalasini ya unga. Dawa hizi ziandae katika mfumo ufuatao. Dawa hizi zote za unga, toa vijiko vitano vitano, vijiko vikubwa, changanya pamoja. Toa nusu lita ya asali, changanya sehemu moja. Weka maji robo lita maji ya moto katika asali yako. Ukishapata mchanganyiko huu, basi utakuwa unatumia kunywa vizuri dawa yako. Lakini pia ukikushinda mchanganyiko huu, andaa mchanganyiko huu wa unga. Huu mchanganyiko wa dawa ya unga uliochanganywa sehemu moja, vile vijiko vitano vitano vya dawa yako. Toa nusu kijiko, weka katika kikombe cha maji ya moto. Weka vijiko viwili vya asali, koroga kuwa unakunywa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Alafu ile mtundwa, chemsha maji yanayotokana na mtundwa, uwe unanawia huko chini. Basi ukifanya hivyo, ndani ya siku 14 utapona kabisa. Asante kwa kunifuatilia. Naitwa Dr. Magumba. Naomba ubonyeze alama ya subscribe, lakini pia ushare ujumbe huu kwa wengine. Kama utapenda mada hizi kujifunza, andika neno niunge kwenye WhatsApp kuna namba 0683859621, lakini pia unaweza ukabonyeza namba nyingine katika WhatsApp 0783859621 au 0765848500 au namba zinazoonekana hapo juu. Andika niunge kwenye WhatsApp, nitakuunga kwenye magrupu ya tiba na wewe utapata mada hizi. Asante kwa kunifuatilia.